Habari zenu mashosti zangu, mnaendeleaje za leo? Lady and gentlemen, how are you? I think everybody is fine, alhamdulillah. Kuna kitu nataka niwaambie baadhi ya watoto wa kike pia wa kiume, wale ambao wangali kuanzia miaka 16 wako young. Watoto wa siku hizi wanakuwa hawasikii, wala watoto wa siku hizi hawana adabu, wala hawaambiwi ni wajuaji. Sikia niwaambie watoto, ukitaka kufanikiwa katika maisha, kwanza uwe na tabia nzuri, afu uwe mstaarabu. Anza kuheshimu wazazi wawili, pia familia, majirani zako na jamii. Mungu anakufungulia milango ya baraka kutokana na tabia. Kuna baadhi ya watoto shetani anawachezea kutokana na wenye wanampa chensi shetani awachezee. Ukiwa na tabia ambayo unampa chensi shetani. Sikia niwaambie watoto, ndio maana leo watoto wanakuwa wanamaliza masomo hawapati makazi. You finish the school, you are not get the work because maisha unaishi katika dunia huna adabu. Wengine wezi wanashinda kwenye vikao, wanaiba watu, wanakata watu mapanga, wengine wanapiga watu masasi. Unamuua mtu kwa mali zake, hiyo neema utaitoa wapi? Unamchana mtu unapanga kwa simu yake, kwa pesa zake, hukumsaidia kutafuta. Ndugu zangu, mumwokope Mungu, vijana wa sasa pia na watoto wa kike. Mkitaka baraka kwa Mungu, jifunzeni tabia nzuri na muache wizi. Muache wizi. Na watoto wa kike wengine ni wazinifu sana, wanaona kama zina ni fashion. Zina unajipunguzia baraka katika maisha. Zina unajipunguzia riski. Zina unajipunguzia bahati. Watoto wa kike, please. Hmm? Lazima muwe na tabia nzuri. Mkitaka mafanikio katika dunia, kuweni na tabia nzuri. Mungu hawajali. Mungu hawezi akajali yule ambaye hamjali. Ukiwa na shetani utakwenda na shetani wako, na siku ya kiyama atakukana. Ndugu zangu, watoto wa kike pia wa kiume, mjirekebishe, muwe na tabia nzuri, mpate neema ziwafungukie, mpate makazi, mpate riski nyingi za halali. Hmm? Pendeni wazazi wawili, pendeni ndugu zenu, pendeni majirani, jamii, muwe na tabia nzuri. Zamani watu walikuwa wakiona wazee wanawasaidia, leo wamsaidia hata.